Haleluya. Kwa wasionifahamu kwa majina naitwa Claudia. Ninapenda kumtukuza Mungu siku ya leo. Namshukuru Mungu kwanza kwa kuniokoa. Haleluya. Kwa kunipa neema.
Wanarekodi shuhuda mami. Wanarekodi. Au uko utaki irudie.
Tulia sehemu moja yani.
Huyu si mhubiri.
Namshukuru Mungu kwa kuniokoa kwenye familia yangu. Alinitoa mbali akaweza kunifanya kuwa lango la familia. Haleluya.
Amen.
Pia namshukuru Mungu amenipa neema. Wakati nilipookoka walikuwa wanaona kama nimepotea, lakini Mungu alinisimamia na kunitetea. Leo nimekuwa kama kimbilio. Haleluya. Nimekuwa kama msaada wa familia. Namshukuru Mungu kwa sababu ya dadangu alifia na mume wake, lakini baada ya mazishi yale vita vilinyenyuka. Haleluya. Vita vilinyenyuka juu ya dada yangu, maana nilimuomba akae kwa mama mkwe wake hadi miezi miwili kisha ndo arejea Arusha, lakini vita vilikuja kunyenyuka mpaka tukashindwa jinsi ya kufanya, lakini Mungu alisimama na kutupigania. Pia namshukuru Mungu kwa sababu alinipa ufunuo. Hiyo siku napigia simu nikamwambia Mungu, nifanye nini mimi? Maana siwezi kwa nguvu zangu. Mungu akanipa ufunuo ya kuwa nifunge siku 3 na familia yangu na tumtolee Mungu sadaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa maana ameniwezesha pia nimekuja na sadaka kama familia.
Pige Bwana makofi na vigelegele. Kwa hiyo madhabahu hii imekutetea. Amina. Basi nyosha mkono pia juu yake. Roho Mtakatifu tunaachilia moto, bariki mtumishi huyu. Amen. Barikiwe sana mwana Mungu. Bwana anapokea sadaka. Sio Emmanuel. Amen.
Kwa majina naitwa, nimekuja kutoa ushuhuda. Kabla sijaja Pevi nilikuwa nashika nafasi za mwishoni, lakini tangia nimekuja Pevi nimeshika nafasi ya 5 kati ya watoto 305.
Oh, mpigie Bwana makofi zaidi. Nafasi ya ngapi mama?
Ya 5.
Nafasi ya 5 kati ya watoto 300.
305.
Hebu mpigie Bwana makofi zaidi. Pigie Roho Mtakatifu atendee miujiza. Mama yake njoo zungumza basi machache, usikae mbali na madhabahu.
Nawapenda sana.
Amen.
Kwa kweli mtoto wangu kabla hajakanyaga hapa alikuwa anashika nafasi ya mwisho mpaka babake akafikia hatua akawa anamwambia arudie darasa. Lakini mwezi wa 6 tumeenda kuchukulia ripoti, katika watoto 335 yeye ameshika nafasi ya 5
330 kutoka alikuwa anashika nafasi ya mwisho.
na 5. Alikuwa anashika nafasi ya mwisho.
Jamani, nani ametenda hayo? Nani ametenda hayo? Tumesema kuna kitu hapa. Usije ukahisi tu ukakimbia, ni jambo la muda tu. Nafasi ya ngapi? Ya 5.
Na kingine, nina amani sana ndani ya nyumba yangu.
Ndio mama. Hebu mpigie Bwana makofi na vile. Una amani.
Ndio.
Kwa sasa hivi anakuita sweet. Hey daddy. Ukisikia mtu anasema ana amani, nafikiri kwa wale ambao wameingia wanaelewa, si ndio? Piga Roho Mtakatifu makofi na vigelegele.
Ushuhuda wangu ni kuhusu hizi kadi. Yaani siku ile mtume unavyotoa kadi, nilikuwa tunaomba Mungu usinione.
Sio tu wewe peke yako. Na wengine wako hapa pia.
Lakini ukaniona, ukanipa, ulivyonipa zile kadi 5, nikaona umenikomoa.
Kadi za ujenzi.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilivyoenda kuwapa watu, niliwapa kama watu wawili hivi na wengine tu nikawapa taarifa maana wako mbali.
Jamani.
Walionipa hiyo mchango wa kadi ni watu wawili. Hizi kadi zingine nikawa nawaza sasa nitafanyaje? Maana kama watu wengine ukimwambia mtu mwingine anakupata 2000 unajazia hivyo hivyo. Na kipindi kile nilikuwa sina kazi. Lakini Mungu akanitendea nikapata kazi. Kazi ya kwanza ndio ile nikawa nimepata saluni, lakini Mungu amenitendea nimepata nzuri zaidi kuliko ile.
Pigie Bwana makofi na vigelegele zaidi.
Na namshukuru Mungu kwa sababu amenipa uwezo wa kuzijaza hizo kadi na kuzifikisha hapa.
Hebu mpigie Bwana. Wewe umejijazia wewe mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Jamani.
Namshukuru Mungu sana.
Kwa umetoa fedha zako mfukoni ukaone kadi.
Ndio.
Leta mkono wako. Roho Mtakatifu, ile mafuta ulionipa kwa ajili ya kuitendea kazi na maisha kwa huyu binti. Kuanzia leo ninatangaza kupata na hutakaukiwa fedha. Pigia Bwana makofi zaidi.
Bwana Yesu asifiwe mtume.
Amen.
Ushuhuda wangu, Jumapili iliyopita uliwaombea wafanyabiashara hapa ukawapaka mafuta. Kwa kweli Mtume, niliona nuru.
Jamani, uliona?
Niliona nuru.
Tumeiona.
Mtume, biashara yangu ilikuwa nzuri na nimekuletea sadaka.
Jamani.
Jumapili kweli nilikuwa sina amani kwa sababu napenda kutoa sadaka. Siku hiyo sikuwa na sadaka. Mtume, nimekuletea.
Weka hapa miguuni mama. Asante sana.
Pia Mtume, mtoto wangu huyo ambao niko naye hapa kanisani, kila mara kwenye mtihani anakuwa ni watatu, lakini napenda awe wa kwanza.
Amen. Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Hebu mlete huyo mtoto wako mwite.
Neema.
Njoo Neema, mama yako anakupenda sana. Nataka uje kwa msaada kwake. Meka sadaka mingi. Kwa mafuta ya upako. Kwa hiyo mafuta mama ilifanya kazi. Kwa hiyo wiki hii umeuza.
Mtume, na kulipa madeni nusu wameanza kunilipa, bado wengine hawajamalizia.
Pigie Roho Mtakatifu makofi na vigelegele. Hii ni alama. Musa akaambiwa na nini mkononi? Hii ni alama. So mafuta mnaochukua mafuta makaburini, mafuta watu wanakaushwa, kataeni uvumi wa ovu, wa ovu. Haya ni mafuta ambayo tunakata nayo mwisho. Haya ni mafuta ambayo ukigusa unataka watoto kama umeona amekuwa watano kati 300. Sio mchezo mtumishi. Watu wanalipa ada kule au wanasoma, mtu azikuwa anakosa kazi. Anazunguka na bahasha tu. Ule mmoja jana nikwambia amenipigia simu amesema kwamba kazi yoyote naomba unitafutie yoyote. Vyeti vyangu nimeweka chini. Mpe maiki yule pale. Mtoto shika tumbo la mama yako. Baba hiyo aibu wanaomletea wachawi na wa. Pasua! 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 Fahamu na kuomba fahamu. Narekebisha akili, roho kusahau, roho kusahau, roho kusahau, roho kusahau, roho kusahau. Baba, ninaachilia moto. Sogea mama. Hii mikono pia nimeibariki. Utaki nishike mikono? Mikono zile leta leta hela, leta hela. Hebu msomeni, naomba kidogo mtumishi wangu msomee. Msomee mama hapa Nyakati wa Pili 17 mstari wa 5. Nyakati wa Pili 17 mstari wa 5. Neno la mwanamke hapa. Baba, tunaachilia moto mtoto huyu asome. Njoo mama. Baba, tunaachilia roho ya kuwa mkia, mkia, roho ya aibu, roho ya aibu, roho ya aibu. Baba, tunaifuta juu ya binti huyu, awe super, aonekane kati ya maelfu ya watoto, awe super. Baba Daudi akaitwa kutoka kule machungani, wakasema hatutakaa mpaka atakapokuja. Baba, na huyu mtoto tunaweka maarifa, tunaweka hekima, tunaweka kuwa kichwa in the mighty name of Jesus Christ. Anasemaje mtumishi wa Bwana?
Mambo ya Nyakati.
Yaani unaangua huu. Yaani huu ni ufalme.